Lakini kama na wewe umemkumbuka maridhia wako usisitize, yani usisite, kwa sababu maisha ni mafupi sana. Usiholdi vitu moyoni, mkimkumbuka mtumie message.
Okay.
Ila usije ukasema mimi ndo nilokushauri, anaweza ka blue tick alafu asikujibu pia vile vile, maumivu akawa mara saba.
Tuulizane. Okay, tuulizane Hadija. Kuna nafasi kwa unaweza ukamkumbuka ex kwa namna moja au nyingine,
Yani swala la kumkumbuka ex sio kwamba eti tutaongea tu hapa kwenye mic simkumbuki, sisi sifanyaje, no, no, no.
yaani mtu ambaye alikuwepo kwenye maisha yako. Mm.
Lakini kama alikuwa sehemu ya maisha yako, kuna namna moja ama nyingine utamkumbuka, iwe kwa mazuri ama kwa mabaya, haijalishi, ni utamkumbuka. Kama mlikuwa pamoja kwa muda kadhaa, mkashare furaha, mkashare majonzi, mkashare, yani sijui unanielewa, utamkumbuka.
Mm, mm.
Hii tukisema ni kiburi tu, nyakati nzuri na mbaya zote utakumbuka.
Yaani kuna kitu, nyakati nzuri zile. Mm.
Yaani haiwezekani eti ulishakuwa na mtu hata kama ikiwa ni siku tatu. Mazoea, Babu Idi, kinachotesa kwenye watu kuachana sio yale tu mapenzi eti nilimpenda sana au mtu alipendwa sana, ni mazoea yale ya kukaa, umeamka, kuna muda unakaa unaona, mbona simu yangu haijaita?
Mm. Mm.
Unakumbuka hivyo kwa sababu angekuwa amenipigia, sio?
Ndo mazoea ya.
Umeelewa? Mazoea, message, vile ambavyo unaongea naye labda ukiwa unatoka nyumbani kabla hujalala, sijui umeelewa.
Mm.
Mazoea ndo yanayotesa.
Sasa kuna ex unamkumbuka kwa namna moja au nyingine?
Mi unaniuliza mimi, nishakwambia the only ex I have ni extra money. Yaani ex ambayo ukizungumzia kwangu mimi ni extra money kwenye akaunti yangu ya benki.
Ni pesa. Tangu jana unaniambia hivyo.